Karibu sana mtazamaji, karibu sana mtazamaji katika chaneli hii ya Tafakari Ukweli. Hii ni sehemu ya pili ya mfululizo wa video ambazo nitaziweka hapa za ushindi katika Kristo. Ushindi katika Kristo, na tutaongozwa katika mfululizo wa video hizi neno kutoka katika kitabu cha Ufunuo sura ya 3 mstari wa 20. Sikiliza. Tazama nasimama mlangoni nabisha, mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja na yeye, na yeye pamoja na mimi. Yeye ashindaye nitampa kuketi pamoja nami katika kiti changu cha enzi, kama mimi nilivyoshinda nikaketi pamoja na Baba yangu katika kiti chake cha enzi. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Ni mpango wa Yesu Kristo, wewe unayejiita Mkristo uwe unashinda siku zote. Ni mpango wa Yesu Kristo uwe unashangilia ushindi wa Yesu msalabani na kufuka kwake kutoka katika mauti siku ya tatu kila siku. Ndio maana Mtume Paulo akasema kwamba furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Haleluya! Unapoishi maisha yasiyojaa furaha, unaishi maisha ya kushindwa. Daudi katika Zaburi ya 23 akasema hivi, mstari ule wa 5 au wa 6 hivi, akasema hivi: waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu, wanipakaa mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kinafurika. Hakika fadhili za Bwana zitanifuata siku zote za maisha yangu. Utaishije maisha ya kunung'unika kama fadhili za Bwana zinakufuata siku zote? Utaishije maisha ya malalamiko kama fadhili za Bwana zinakufuata siku zote? Yes, vita vipo. Usiliite tatizo kama tatizo. Usiite, oh, mume wangu ananisumbua, sijui fedha siku hizi shida na nini. Usiite kama tatizo, ita hiyo ni vita. Kwa maana vita vyetu si juu ya nyama na damu. Utamlaumu rais, utalaumu serikali, unakosea. Acha kunung'unika. Unaponung'unika ni kithibitisho, ni uthibitisho, ni ushahidi kwamba umeshashindwa. Nisikilize kwa makini katika mfululizo wa video hizi, utajifunza siri ya ajabu sana katika ufalme wa Mungu. Biblia inasema kwamba wako Warumi 14:17, ufalme wa Mungu sio kula na kunywa, bali ni furaha na amani katika haki, ni furaha na amani katika Roho Mtakatifu. Kwa hiyo unapokosa furaha, manake uko nje ya ufalme wa Mungu. Kwa hiyo wakati wowote unapokuwa una huzuni, huna raha, hapo unakaribisha mapepo yaendelee kukukandamiza, kukuletea matatizo, kukuletea shida, kukuletea upungufu wa pesa katika maisha yako. Silaha ulionao ni kumtukuza Bwana aliyekufa msalabani kwa ajili yako. Silaha ni kumtukuza Yesu Kristo aliyemshinda shetani msalabani kwa ajili yako. Hiyo ndio silaha. Sasa napenda kuambia hivi, twende kwenye Wafilipi sura ile ya pili. Wafilipi sura ile ya pili kuanzia mstari ule wa 12. Sikiliza neno hili. Basi wapendwa wangu, kama vile mlivyotii siku zote, si wakati mimi nilipokuwa tu, bali hata pale nisipokuwepo, utimizeni wokovu wenu wenyewe kwa kuogopa na kutetemeka. Kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu kutaka kwenu na kutenda kwenu, kwa kulitimiza kusudi lake Mungu lililo jema kwenu. Yatendeni mambo yote pasipo manung'uniko wala mashindano, mpate kuwa wana wa Mungu wasio na lawama wala udanganyifu, wasio na hila katika kizazi hiki cha ukaidi kilichopotoka, ambacho kati yao hao mnaonekana kuwa kama mianga katika ulimwengu. Sasa hii inamaanisha nini? Anasema hivi, utimizeni wokovu wenu wenyewe Kwa kuogopa na kutetemeka, kwa maana ni Mungu aliye katikati yenu anayetenda kazi ndani yenu. Sasa kama huna Yesu, utaendelea kunung'unika na kulalamika na kulaumu serikali na kulaumu mume wako na kulaumu mke wako na kulaumu ndugu zako na kulaumu wafanyakazi wenzio. Kwa sababu gani? Humtegemei Yesu Kristo aliyesema, mimi ni mzabibu, nyinyi matawi, hamwezi kufanya jambo lolote pasipo mimi. Yohana 15:5. Injili ya Yohana 15:5. Anasema, kwa hiyo unaponung'unika maana yake umeacha kuishi kwa imani, wakati Mungu amezungumza kwamba watu wenye haki wataishi kwa imani, na imani isiyo na matendo imekufa. Na moja kati ya matendo ni kusimama katika furaha. Tumeona kwenye video ya kwanza katika mfululizo huu, Nehemia 8:10, furaha ya Bwana ndiyo nguvu zenu. Nehemia 8 sura ya 10, furaha ya Bwana ndiyo nguvu zenu. Yesu akazungumza Matendo ya Mitume 1:8, mtapokea nguvu atakapoajilia Roho Mtakatifu. Sasa Roho, tunda la Roho, Wagalatia 5:22 ni furaha. Unapokosa furaha ukawa mtu wa kunung'unika, kulalamika, maanake umeshindwa. Ukilitegemea jina la Yesu utaona maajabu makubwa sana. Twende uone kwamba wanaomtegemea Mungu wanasemaje katika matatizo, katika shida, wanakuwa na mtazamo gani? Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 32 mstari wa 9. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 32 mstari wa 9 na kuendelea. Sikiliza. Na baada ya hayo Senakeribu mfalme wa Ashuru akatuma watumishi wake waende Yerusalemu, naye alikuwa mbele ya Lakishi na uwezo wake wote pamoja naye. Kwa hiyo Hezekia mfalme wa Yuda na kwa Yuda wote walikuwa wapo Yerusalemu, kusema, Senakeribu mfalme wa Ashuru asema hivi, mwatumainia nini hata mkae mkisuriwa katika Yerusalemu? Si Hezekia anayewashawishi mtolewe kufa kwa njaa na kwa kiu, akisema Bwana Mungu wenu atatuokoa na mkono wa mfalme wa Ashuru? Unaweza kusikia hapa, huyu ni adui anawaambia wana wa Mungu kwamba huyo Mungu wenu mnayesema atawaokoa, huyo Mungu anawadanganya tu. Sasa hii ndiyo kazi ambayo shetani anaifanya katika maisha ya Wakristo wengi. Anawaambia hili haliwezekani, hili ni gumu, hili ni haliwezekani kabisa. Sasa Mtume Paulo anapozungumza anasema kwamba furahini katika Bwana siku zote. Watu wengi wanaliona neno la kawaida sana, lakini hawatambui kwamba hii ni silaha. Kwenye video inayofuatia, ukiondoa hii inayofuatia, nitakuonyesha kwa nini sifa ni silaha moja kubwa sana. Sasa tuendelee na kipengele hichi ambacho nazungumza kwamba hawa watu wamevamiwa na jeshi kubwa sana, lakini sasa na yule huyo adui anawaambia kabisa kwamba hamwezi kabisa kunishinda mimi. Msidanganywe na huyo Hezekia anasema Mungu wenu atatuokoa. Msidanganywe. Sasa naomba unisikilize hapa, nikusomee kitu ambacho kitakusaidia kuelewa kwamba Mungu wa Israeli ni Mungu ambaye hatashindwa hata siku moja. Sikiliza maneno ya Mungu hapa ambayo nakuletea. Ushindi uko katika Kristo Yesu. Twende kwenye kitabu cha Zaburi sura ile ya 118. Zaburi 118. Zaburi 118. Uweze kuona siri ya ushindi ilivyo ndani ya Kristo. Kuanzia mstari ule wa 5, sikiliza maneno haya. Katika shida yangu nalimuita Bwana, Bwana akanijibu akaniweka panapo nafasi. Bwana yuko upande wangu, sitaogopa. Mwanadamu atanitenda nini? Bwana yuko upande wangu, msaidizi wangu. Kwa hiyo nitawaona wanaonichukia wameshindwa. Haleluya. Ni heri kumkimbilia Bwana kuliko kuwatumainia wanadamu. Ni heri kumkimbilia Bwana kuliko kuwatumainia wakuu wa nchi. Mataifa yote walinizunguka, kwa jina la Bwana naliwakatilia mbali.
Walinizunguka, naam, walinizunguka. Kwa jina la Bwana na aliwakatilia mbali. Walinizunguka kama nyuki, walizimika kama moto wa miibani. Kwa jina la Bwana aliwakatilia mbali. Ulinisukuma sana ili nianguke, lakini Bwana akanisaidia. Bwana ni nguvu zangu na wimbo wangu, naye amekuwa wokovu wangu. Sauti ya furaha na wokovu imo hemani mwao wenye haki. Mkono wa kuume wa Bwana hutenda makuu siku zote. Mkono wa kuume wa Bwana umetukuzwa. Mkono wa kuume wa Bwana hutenda makuu siku zote. Sitakufa bali nitaishi, nami nitayasimulia matendo ya Bwana aliyonitendea. Bwana ameniadhibu sana na kuniletea magumu, lakini hakuniacha nife. Nifungulieni malango ya haki, nitaingia na kumshukuru Bwana. Lango hili ni lango la Bwana, wenye haki ndiyo watakaloliingia. Nitakushukuru kwa maana umenijibu, e Mungu wangu, nao umekuwa wokovu wangu. Jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Neno hili limetoka kwa Bwana, nalo ni la ajabu machoni petu. Siku hii ndiyo Bwana aliyoifanya. Bwana ni mwenye nguvu, tutashangilia na kuifurahia. Siku hii ni siku aliyoifanya Bwana, na sisi tutaifurahia. Neno la Bwana linasema furahini katika Bwana siku zote. Tena nasema furahini. Je, wewe unafurahi siku zote? Unafurahi siku zote? Kumbuka neno ambalo tumelisoma kwenye Wafilipi sura ya 2 mstari wa 14. Anasema hivi, wekeni mbali manunguniko yote. Wekeni mbali manunguniko yote. Je, wewe umeweka mbali manunguniko? Mfuate Yesu Kristo. Jina la Bwana likafanye kazi. Kwa jina la Bwana naliwakatilia mbali. Walinisukuma sana ili nianguke, lakini kwa jina la Bwana niliwakatilia mbali. Utamkatilia mbali shetani kwa kulitamka jina la Yesu. Unapokutana magumu, badala ya kulalamika, liitie jina la Yesu. Kwa maana imeandikwa, kila atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa. Haleluya. Ubarikiwe.